Kwa mashabiki wa Konde Gang, taarifa ya kwamba Country Wizzy sio msanii tena wa lebo hiyo sio habari nzuri kuanza nayo kwa mwaka huu 2022, lakini ni habari njema pia kwa watu wengine akiwemo Baba Levo. Tayari kupitia Instagram ameshaanza kutupa vijembe kwa kuweka hii hapa post ya kwanza, akiweka emoji za kucheka na kuandika thanks Country Boy, wangekuua na njaa hao vilandange. Akaweka emoji ya kucheka pia na kusema now welcome next level music, hashtag WCB. Naona pia watu mbalimbali hapa wanacheka, milango iko wazi, bado Rayvanny acha roho mbaya, Mama Levo kamaliza mkataba. Mwingine anacheka sema una wivu sana askari wangu. Mwingine anasema muziki umekuwa kama mpira, da mkataba miezi 6. Mwingine anasema nilikuwa nasubiri uposti, njaa mbaya. Na wengine wengi hapa eti Country Boy du sio fresh kwa kweli bwana dokta. Sasa akaja kuweka tena posti hapa nyingine akisema katika picha ameandika mkataba ulikuwa wa miaka 10, umeishaje kwa kasi ya sabuni? Akaweka emoji ya kucheka ukorofi. Alafu katika caption akaandika nina kopi ya mkataba nyie vilandange, acheni uongo, mkataba bado miaka 8. Mwana akaamua kusepa zake, mmemtesa sana. Akaweka emoji ya kulia. Mwana akajilipia sana video zake na hamkumpromote, kila siku kilandange anajiposti yeye tu na mioshi mingi. Akaweka emoji ya kucheka afu akaandika hashtag doctor. Comments za wana hapa, your time doctor, maana malipo ni hapa hapa. Na wengine anasema ule umbea wa H Baba eti Rayvanny katoka WCB sasa hivi umegeuka kuwa kwao Chitoori Genge. Na wengine hapa wakicheka na vitu kama hivyo. Kwa kweli hiki kilitarajiwa kutoka kwa Baba Levo kwa sababu wafahamu jinsi ambavyo amekuwa akiwashambulia Konde Gang kwa muda mrefu na chawa kama anavyojiita Blue Chawa wa WCB. Kwa hiyo ndo hivyo, hili sio la kushangaa sana kutoka kwake. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.